Hata bei inakuwa ni ndogo mno. Sasa utashangaa, naweza kusema pengine dini la shilingi milioni 100 wanakwenda pale wanauza kwa milioni 30 au milioni 10. Sasa ukitoka yule aliyenunua milioni 10, utakuta sasa akaenda kuuza ana milioni 100, milioni 200. Hiyo hali ndio inayoshusha sana katika kata yangu ya Majimaji, na hili utalikuta hata huko katika kata ya Muhwesi, kwamba bado usimamizi wa kuwasimamia hawa wananchi wangu walioko wale wachimbaji hapa katika kata ya Majimaji unakuwa ni mgumu.
Kwa maana hiyo wewe utayapata tu yale madini, utaenda ukayauze madini ghafi. Anayekuwa anajua thamani ya yale madini ni yule mnunuzi tu ambaye serikali imemwacha, haijambana kwamba kujua kwamba amenunua madini ya kiasi gani tena yenye thamani ya namna gani.
Kwa sababu gani? Hatujapewa elimu ya kutosha juu ya thamani ya madini. Kila mtu ananunua kutokana alivyotoka kwake na jinsi alivyochimba kwa muda mrefu. Hilo ndivyo lilivyo. Madini ya aina ya vitu yako mengi kwa Tunduru, iko Alexandrite, iko Chrysoberyl. Chrysoberyl kitaalamu wanasema ni ile ambayo jiwe haina siliki, lakini inaitwa cat's eye, ambayo ndo hiyo wanaita Chrysoberyl kwa huku, lakini ile yenye siliki inaitwa cat's eye. Na hiyo Alexandrite iko sehemu mbili. Kuna Alexandrite yenyewe ambayo iko neutral tu haina silki, na kuna Alexandrite cat's eye. Kuna pink sapphire, blue sapphire, kuna spinel, change color garnet, red garnet, zircon na mengine mengi. Naweza nikataja hata jua linazama.
Usimamizi ulikuwa ni hafifu, na kipindi cha nyuma watu walikuwa wanajifanyia tu vitu kienyeji, si ndio? Ndio maana hata rais alivyoingia madarakani umeona alivyoingilia kwenye sekta ya madini na kubadilisha sheria na nini na kuhakikisha discipline na kuweka kwenye sekta ya madini. Mchimbaji anapokwenda kuuza madini yake kwa dealers au kwa brokers, yule dealers atamwambia bana, serikali imeanzisha kodi ya 5% withholding tax. Madini yako ni milioni 2 thamani yake, lakini siwezi kukupa milioni 2, lazima niondoe asilimia 5 ya nini ya serikali. Na kwa kweli I can tell you from the bottom part of my heart, hiyo inalipwa vizuri sana TRA kwa kushirikiana na ofisi ya kwetu.
Akitaja madini ya Vito anahitaja Tunduru. Sasa atahitajaje? Madini yenyewe yako recorded Dar es Salaam. Sio sawa. Ni kweli ni nchi moja, it's a unitary government, lakini kule ambako liability inabaki, yani mahali ambako yale maumivu ya kimazingira ya kiuchimbaji yanakobaki, hao watu lazima wawe na kitu cha kuwafuta jasho.
Nataka katika haya masuala ya madini, madini yaweze kusaidia Watanzania wa kawaida. Tanzania tuna madini ya kila aina, tuna gesi, kuna madini ambayo hata nchi nyingine hawana. Juzi pamevumbuliwa gesi inaitwa helium, wengine wanaita inert gas, wengine wanaita noble gas, wengine wanaita stable gas. Iko kwenye nchi mbili tu duniani. Tanzania imepatikana. Tuna madini ya tanzanite yako Tanzania tu, tuna graphite, tuna kila kitu, lakini Tanzania imekuwa ni shamba la bibi. Tutaweka mikakati mizuri, kama ni sheria tutazibadilisha ili madini haya yaweze kuwanufaisha Watanzania, hasa Watanzania maskini.